Wote waliochoka Bwana anakwenda kuwapa pumziko kwenye nchi hii. Sitaendelea, hilo ndo la leo. Twende kwenye hilo ndo la leo, hilo kanaro ni la leo. Tumaini la leo. Tunaendelea na neno sasa. Tumaini la leo umeshalisikia. Endelea kufurahia nchi yako. Yajayo. Haya, tuendelee kidogo. Niliwaambia nilikuwa msio siku moja nikasema ni kazi kubwa kubaki na umbea. Sio kazi rahisi. Umbea unawashawasha. Yaani Mungu ndio maana Mungu ni Mungu. Mungu anajua kila kitu na amekaa hawezi. Sisi wengine hatuwezi. Jaribu kufikiri ka kitu ka mwaka mmoja tu kanakuwa kazito hivi ukabeba. Mungu amekaa na siri za miaka za milele. Mungu ni Mungu jamani. Okay, kwa hiyo nilitaka uone lilikuwa wingu dogo kama mkono linatokea baharini dogo, ila punde si punde, kwa sababu ya huyu muhusika alikuwa anamuomba Mungu, anamuhusisha Mungu, anamleta Mungu kwenye swala la mvua inayotafutwa. Ikawa muda si muda. Kwa hiyo moja kati ya kazi za uwepo wa Mungu ni kupunguza urefu wa muda. Kama ulipaswa kuwa umefika mahali fulani baada ya miaka kadhaa, uwepo wa Mungu unaweza ukarudisha muda nyuma ukawa mchache. Haya mambo napokufundisha nakupa mtaji. Wewe ukitoka hapo ukaanza kufunga na kuomba, unamwambia Mungu, mimi siwezi kupita njia ndefu kama ndugu zangu. Hamna, sio mpaka kuja kumiliki gari nimezeeka. Hamna, hapana, wajukuu zangu ndo wananiendesha, babu, nikupeleke mjini ukaone sokwe. Hamna. Inawezekana kabisa kumwamini Mungu. Anakwambia unajua usipokuwa makini wajukuu ndo watakuwa na kuendesha. Bibi, panda hapo siti ya nyuma, hapa mbele utaanguka. Yaani, unajua kuna vitu vingine hata ufurahii sana, ufaidi sana. Mungu atupe tukiwa na nguvu zetu. Mungu akupe uwezo wa kula kila mtu unaoula, ili hata kama unaanza diet uanze kwa haki. Kabisa, ule kila kitu, yani mabaga, mapiza, masoda, yani alafu baadaye unasema nimeacha soda. Hazina faida kwenye mwili, ila umeshakunywa sana. Sio soda ni muujiza. Unakwenda kwenye nani, kwenye harusi.